Tukielekea Tarime, suala la amani limeendelewa kutiliwa mkazo. Safari hii ni kutoka kwa Mama Salma Kikwete, akisisitiza viongozi wa kisiasa kutumia nafasi yao vyema kuendeleza amani iliyopo hapa nchini. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi inafafanua zaidi.
Mama Salma Kikwete, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyasema hayo katika wilaya ya Tarime mkoani Mara wakati akizindua maboresho ya hospitali ya wilaya ya Tarime inayotoa huduma zake katika wilaya jirani na nchi jirani ya Kenya.
Viongozi wa vyama vya siasa na wananchi, ni muhimu kudumisha amani na usalama hasa katika kipindi hiki cha kampeni. Kuna baadhi ya watu, yule aliyeshindana na aliyeshindana wanaweza wakamaliza tofauti zao, lakini kuna watu wanaitwa wapambe. Wapambe ni balaa.
Aidha, Mama Salma Kikwete amekemea mila zilizopitwa na wakati, hasa mila ya ukeketaji ambayo imekuwa ikisababisha vifo kwa kina mama.
Mnaweza nyinyi kuwa mashahidi kati ya mama aliyefanyiwa ukeketaji na mama asiyefanyiwa ukeketaji, kama mnaruhusiwa. Lakini kwa yule mtu aliyepitia, jamani, hii ni hatari, pamoja ni mila.
Dr. Kevin Mwasha ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Tarime amesema licha ya hospitali hiyo kufanyiwa maboresho, lakini bado kumekuwepo na changamoto mbalimbali tangu kujengwa kwake mwaka 1956.
Ikiwa ni pamoja na maabara, jengo la upasuaji, wodi na jengo la wagonjwa wa nje, yaani OPD. Namba 2, uchakavu wa miundombinu ya maji safi na maji taka. Namba 3, ubovu wa mfumo wa umeme. Namba 4, uchakavu wa vitanda na matandiko.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Bwana Glorious Loga amekemea baadhi ya wanasiasa wanaohusisha masuala ya afya na siasa na kusema kuwa suala la maendeleo halina itikadi za kisiasa.
Kwenye swala la maendeleo huwa hatuna masuala ya vyama na nini.
Kutoka Tarime mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi